Sasa ukiondoa upande wa michezo hata ajira tumeajiri watu wengi sana. Sasa hivi wako watu 100 ambao wameajiriwa na kampuni katika nafasi tofauti tofauti za kiufundi. Mwelewe kwamba sisi tuna wageni wawili tu, waliobakia wote ni Watanzania. Sisi tumekuwa ni vinara wa kuweza kudhamini, lakini vile vile kuleta chachu ya maendeleo ya mpira katika Tanzania hii. Mwelewe mwaka 2017 tulileta timu inayoitwa Everton. Hii timu inatoka katika Premier League ya Uingereza. Ilikuja Tanzania na ikacheza mpira hapa. Kama mnakumbuka walicheza vile vile na Simba Sports Club. Ilikuwa ni jambo moja la faraja sana kuona kwamba tumetoa nafasi kwa timu yetu ya Tanzania kuweza kucheza na timu ya Premier League. Lakini vile vile ilikuja timu hapa, tulileta timu mwaka 2019 hii ikitoka Spain, Sevilla. Ni timu ambayo inacheza La Liga kule Spain. Hicho ukiangalia hilo peke yake limeweka Tanzania katika ramani ya ulimwengu. Tumepata wageni wengi kutoka nje ambao wamekuja kutembelea Tanzania. Kina Beckham na wengine walikuja Tanzania kuweza kuja kutembea katika mbuga zetu na kuangalia vivutio vinginevyo. SportPesa nayo ikawa imesaidia kwenye upande ule. SportPesa ni kampuni ya kwanza kutoa udhamini wa kuaminika kwenye timu za Yanga, timu za Simba, Namungo na Singida Fountain Gate. Timu nne hizi ambazo tumekuwa tukiwapa, ingawa tulianza na Yanga na Simba tangu mwaka 2017. Yanga tuko nao mpaka leo, lakini Simba Sports mwaka jana waliondoka wao. Tuko na Namungo vile vile, tuko na Singida Fountain Gate, na hatujawahi hata mwezi mmoja kushindwa kuwalipa fedha za udhamini kwenye klabu hizi.